Anerlisa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story ujumbe ambao kwa kiasi kikubwa pengine anataka tufahamu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mtandaoni, kwa maana ya tetesi za Ben Pol kwenda mahakamani kufungua file la kuomba talaka kwa Anerlisa. Na hizo ni tetesi ambazo zimekuwepo kwa muda sana. Ben Pol hajaweza kusema chochote zaidi tu ya kile ambacho alikiandika juzi kwa Ommy Dimpoz, akisema kwamba una mpango wa kuzaa na A. A wengi tukadhani kwamba pengine anamaanisha Anerlisa, na akamwambia kizazi unacho. Sasa Anerlisa leo ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba I would like to make it clear that I signed whatever was needed to be signed and I do not wish to be associated with anyone. My focus right now is my career and my peace. Anachokimaanisha hapa ni kwamba nitapenda kuweka wazi kuwa nimesign kile ambacho kilitakiwa kusainiwa na sitapenda kujihusisha na yoyote kwa sasa. Mipango yangu ni career yangu na amani yangu. Sasa kwa hiki ambacho Anerlisa anakiandika hapa kwamba amesign kile ambacho kilipaswa kusainiwa. Unafahamu hizi tetesi ambazo zimekuwepo huko muda mrefu kuhusiana na masuala ya Ben Pol ambayo nimekueleza mwanzo, kwenda kufungua file la kuomba apate talaka ya kwa maana aachane na Anerlisa. Sasa talaka huwa haitolewi kama wote wawili hawajasign. Yaani Ben Pol na Anerlisa wote wameangusha wino pale, wamekubaliana kwamba tunaachana basi tunaachana. Ndivyo ambavyo inakuwa. Sasa kwa hiki ambacho amekiandika Anerlisa, anasema kwamba amesign kile ambacho alipaswa kusign. Of course kwa haraka haraka utaenda kuhusisha na yale ambayo amekuwa akiendelea mtandaoni, plus hiki ambacho amekiandika hapa kwamba sitahitaji kujihusisha na yoyote sasa hivi, ingawa kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa ni masuala ya kibiashara, maybe amevunja contract na watu wengine, inawezekana pia, lakini tunasema hivi kutokana na kwamba tayari hizi tetesi za Ben Pol kwenda mahakamani kufungua file kwa ajili ya kwamba talaka zimekuwepo kwa muda mrefu sana, na wao wenyewe of course wamekuwa wakiandika baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba hakuna amani, ingawa turudi kunyuma kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Anerlisa na Ben Pol kudhaniwa kuwa wameachana. Ishatokea kipindi cha nyuma hapo, lakini ikaja kujulikana kwamba sio kweli. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi sijui, lakini kwa hizi dalili ambazo wanajaribu kutuonyesha huku plus hiki ambacho Anerlisa anakiandika leo inaashiria kwamba pengine anataka tu kuweka wazi kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mtandaoni, kwamba pengine tayari amesha saini haya masuala ya talaka, who knows, lakini hajaandika hapa kwamba ni masuala ya talaka ila ujumbe wake naweza kusema ni ujumbe tata. Ameweka katika engo hiyo hapo ambayo kila mtu atafsiri vile ambavyo anaweza.
Kama ni kweli Beni ametoa talaka, kama ni kweli nitapata picha hapa kwamba ndoa yao ilikuwa ni ndoa ambayo ina misukosuko mingi sana, kwa sababu kama unafuatilia vizuri mahusiano yao hapa katikati mengi sana yametokea na watu wakaanza kuhusisha, pengine inawezekana ikawa hakuna usawa kati ya Beni na Anerlisa, unaona. Kwa hiyo ili hapa la talaka likiwa kweli limefanyika kweli, basi nitaamini kwamba ndoa ya Anerlisa na Ben Pol ilikuwa ni ndoa ambayo ina changamoto nyingi sana, japokuwa mwanzoni tunaona ilikuwa wanapendana sana, kipindi ambacho ndio mapenzi yameanza. Unakumbuka kipindi kile wakiwa wanasafiri kwenda nchi mbalimbali kula bata, vitu kama hivyo. Kiukweli tuliona kabisa kwamba ni watu ambao wanapendana sana, lakini tunaona tena masuala ya talaka, na naamini watu wengi sana wanajiuliza kwamba pengine nini ambacho kimepelekea kati ya Anerlisa na Ben Pol kufanyaje kuzinguana mpaka Beni kusema masuala ya kuomba atoe talaka mahakamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli utaelewa kama kuna ndoa kweli imevunjika, ni wazi kwamba ndoa zina changamoto kubwa sana, na mashabiki wanao pengine ya kuelewa nini hasa kimepelekea kati ya Beni na Anerlisa kuachana, kwa sababu tunaelewa before mapenzi yao jinsi ambavyo yalivyokuwa ilikuwa ni mahaba mazito. Kwa hiyo kama kweli mwanaume ameenda kuomba mahakamani atoe talaka, pengine amemshindwa, mzigo ni mkubwa sana. Ndio maana akaamua bwana, ili alifanyeje, aliacha. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni amesaini hiyo talaka au masuala ya kibiashara. Tunaelewa mfanya biashara huyo mzee.
Unajua kiukweli vitu vingine vinavuruga vichwa. Ukipita kwenye page yao ya Instagram utaona kwamba bado hawajafanya kile ambacho walikifanya mwanzoni, kwa maana ya kufutiana picha na vitu vingine, kwa sababu kama unakumbuka kipindi kile zilivyokuwa kubwa zaidi, watu wengi wakaingia mpaka kuamini kuwa mambo yameisha ama mahusiano yamevunjika. Ni baada ya kuona wamefutiana picha, kila mmoja akamfollow mwenzake na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi hakuna kitu kama hicho. Picha bado zipo kwenye page ya Anerlisa na Ben Pol pia. Na unafahamu Anerlisa ameshaonekana kwenye wimbo wa Ben Pol ambao waliutoa wiki kadhaa tu zilizopita. Kwa hiyo Bado kuna, ukitembelea peji zao huwezi ukaona kwamba kama kuna hiyo dalili ya utofauti wao na vitu vingine kama hivyo. Though kwa hivyo ambavyo wanaviandika plus tetesi ambazo zimekuwepo mtandaoni zinazidi kudhihirisha kwamba mambo sio mazuri. Lakini turudi kwa kile ambacho Beni alikiandika kwa Ommy Dimpoz, akisema kwamba mpango huu, amini mwaka huu unapanga kufanya collab na Fally, lakini pia kumzalisha A ambaye wote tulitafsiri ama tulidhani inawezekana kuwa anamzungumzia mkewe ambaye ni Anerlisa, au sio? Kwa haraka haraka Ben Pol atamzungumzia mtu gani mwingine ambaye anaweza kuzalisha zaidi ya Anerlisa? Ingawa kuna watu nimeona wana leta comment kwamba unajua Ommy Dimpoz yuko karibu sana na mtoto wa P-Funk yule Party.
But yeah.
Sasa nikawa nauliza A inaingiaje pale? Ama kwa sababu ni maybe kuna jina lake ni Aika, I think, kitu kama hicho. Yeah, kwa hiyo wengi wakawa wanatafsiri kwamba pengine kutokana na ukaribu wa Ommy Dimpoz na mtoto wa P-Funk, labda Ben Pol alikuwa anamaanisha yule pale.
Okay.
Hatufahamu hilo. Kama kuna hayo basi tutaweza kuja kuelewa, I mean, tutaweza kuja kuyafahamu baadaye, kama hata yeye mwenyewe Ommy ataona kuna haja ya kureact kwa kile ambacho Ben Pol amekishare kwenye Instagram yake. Lakini so far ndo haya ambayo yanaendelea sasa hivi, Anerlisa akisema kwamba amesha sign kile ambacho kilipaswa ama kilitakiwa kusainiwa.
Yeah, kama ni kweli ndoa imekufa, hii inatupa wasiwasi na uoga kwamba ndoa ni mtihani she, kwa sababu ukiangalia Anerlisa na Beni jinsi ambavyo walikuwa wanapendana, alafu ghafla hivi kama mshumaa ndoa imekatika, alafu tena mshikaji mwenyewe ndo anataka hiyo talaka na vitu kama hivyo.
Ukuoa au nini?
Kwa hiyo ni wazi kabisa ndoa ni ngumu, na tukae pembeni tu, au sio?
Wanasema hivyo ndoa ni kitu ambacho inabidi ukivulie nguo ujipinde kweli kweli ukiingia, sio jambo rahisi. Lakini kama ni kweli Beni, unajua kwa mtu ambaye no, nani kwa mtu ambaye yuko nje, yes, kwa mtu ambaye yuko nje huwezi ukadhani kwamba kuna mwanaume ambaye atataka kuachana na mtu kama Anerlisa.
Sasa kama sasa Anerlisa mzuri, umeona hela zipo, alikuwa anapendwa.
Yuko vizuri kipesa na nini, ana kila kitu kiufupi, au sio?
Kina Timaya wamezama ma DM nini, kina Sheta.
Lakini sasa kama ni kweli huwezi jua Ben Pol alikuwa anapitia vitu gani. Yaani kama ni haya masuala ya talaka ni ya kweli, you never know alikuwa anapitia mambo gani ambayo yamepelekea kufikishana huku. Kwa hiyo mwisho wa siku tuelewe tu maamuzi ya mtu, kama kweli yapo tutayafahamu, lakini haya ndio ambayo yanaendelea kwenye page ya Anerlisa kutokana na hiyo post aliyoiweka. Hata wewe pia una nafasi ya kufikiria vile ambavyo unaweza ama kuitafsiri hii posti kadri ambavyo utakavyoweza. Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.